Shikamoo mama. Safi kabisa huku, yani sisi huku wazima. Za huko mama? Maisha ni magumu sasa hivi mamangu. Sasa hiyo nauli unayotuma ya kwenda na kurudi, unaonaje mama ukiweka kwenye biashara yako ikaweza na kusaidia mambo madogo madogo? Haya, sawa mama, ngoja nipelekee simu. Haya. Kaka.
Ingia.
Kaka. Mama ana shida na wewe.
Mama, shikamoo. Salama, habari za huko nyumbani? Ni salama tu. Mimi nadhani kwa likizo hii sisi hatutakuja huko. Kwa sababu ili kuangalia nauli ya watu wawili kwenda na kurudi ni kama 200,000 mbili na kila mtu, alafu inakuwa ni 400,000 kwa jumla. Kwa hiyo gharama itakuwa ni kubwa sana. Cha kufanya mama, hiyo pesa mimi nadhani ungeielekeza kwenye mambo mengine tu. Watu wa shirika wenyewe tayari wameshatuingizia pesa. Kwa hiyo kwa miezi mitatu tayari wameshatupa pesa. Sawa mama yangu, tuko pamoja. Yaani nadhani kwenye msimu wa sikukuu mzoee tu hatutakuwa wote. Sio kwamba hatujawamisi, tumewamisi sana. Msalimie dadi yako, mwambie nimemisi sana. Ah, na mdogo wangu pia. Basi sasa tu unapambana na dadangu hapa. Haya, ashazoea saizi. Haya, kwa heri mama. Haya. Sawa.
Ehe, kaka, una ratiba gani asubuhi?
Baada ya chai nadhani nitakuwa na kipindi cha kusoma tu hapo. Sina ratiba nyingine.
Mimi mwenyewe leo sina muda ya kusoma kabisa.
Kwa nini?
Siko vizuri, wacha tu niandae chai.
Ah.
Si unajua usafi huko ndani.
Hapa wakati mwingine sio mbaya sana.
Nurhat.
Abe mama.
Naelekea kazini. Hakikisha kabla hujaendelea na mambo yako hapa ndani, unafanya usafi humu ndani na kazi ndogo ndogo zilizopo. Na pesa kwa ajili ya mahitaji madogo madogo hapa nyumbani utachukua ndani mezani chumbani kwangu. Mimi naondoka. Have a nice day.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, Uko mbali na moyo.
Karibu.
Asante. Nakuona huko unapitia pitia notes.
Ni rafiki yangu, niko napitia pitia notes. Sasa unajua sisi hatutaki kupoa. Muda wowote inabidi unakumbushia. Ukipoa na akili inapoa.
Basi sawa. Jordan.
Naam.
Mimi natoka kidogo. Lakini pia nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Kwa muda huu au ni mazungumzo ya faragha?
Ni faragha mimi na wewe.
Basi sawa, kama ukiwa free utaniambia, sasa sijajua ni muda gani.
Nitakutafuta jioni.
Mi nipo, kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuniambia tu basi.
Basi sawa, mimi natoka kidogo.
Haya, be care.
Kaka, mbona unawaza sana? Nishirikishe basi na mimi.
Monalisa, mbona tuonani?
Mimi nipo tu.
Nilikuwa naomba wewe unakuja hata mara moja moja tunapiga story ukiwa hauna kazi.
Sawa, usijali.
Jordan, samahani. Nilikuwa naomba kama utakuwa free tutoke kidogo.
Okay. Mona Lisa, baadaye kidogo.
Bei. Sawa, fika salama huko mwenyewe.
Okay, poa.
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Ombi langu mimi ni moja tu. Nilikuwa naomba kama hutojali, lakini niwe moja kati ya sehemu ya familia yenu.
Una maana gani unaposema unahitaji kuwa sehemu ya familia yetu?
Sasa kipi ambacho huelewi, Jordan?
Yaani nahitaji unifafanulie niweze kuelewa kwa ufasaha.
Unajua, kufika na kukwambia hivyo, naomba uwe kakaangu na mimi pia niwe mdogo wako kama ilivyokuwa kwako wewe na Mona Lisa.
Sasa unajua mimi nilijua kwamba kuna kitu kingine labda kubwa, kumbe ni hivyo tu. Kwanza sikutegemea, lakini cha pili niseme karibu, kwa sababu sioni kama kuna tatizo sana, na ujisikie huru tu kwa kila kitu. Si tumeelewana?
Sawa. Natumaini ipo siku nitaenda kuwaona wazazi wako.
Bila shaka itakuwa hivyo, na natamani pia na mimi ifike hiyo siku tuweze kwenda wote. Labda kama kuna jambo jingine unahitaji kulifahamu zaidi kutoka kwangu, it's okay, unaweza ukauliza pia. Mbona hujafikiria sana? Au maana zimeisha?
Hapana, ningependa kukuomba kitu kimoja kama hutojali.
Haina shida.
Mimi binafsi nimekubaliana na makubaliano ya kuwa na ndugu, lakini nani aliyetoa wazo hilo?
Ni mimi mdogo.
Kwa nini umeamua kukaa upande wa familia yao?
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na